Gami B, niambie mzee.
E bana, fresh sana mwanangu. Imekaa muda na tunaona muda unaenda tu, yani toka umeachia ngoma Mabundi mzee, yani hatuelewi kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwako man.
Ni kwamba ni ratiba tu za kurelease ngoma ziliingiliana hapa katikati na kutokana na masuala mengine pia ya kibiashara, lakini sio kwamba sio kwa sababu yoyote nyingine, lakini bado tuko pamoja na Cheusi Dawa na wao viongozi wangu wanawasikiliza wao. Ona bana, wao ndo wanapanga ratiba za ngoma zinatakiwa zitoke vipi, na kama unavyoona Fid Q amekuwa akirelease ngoma mfululizo kwa kipindi hiki hapa cha katikati, ngoma zake mwenyewe na pamoja na za collab, remix na nini. Kwa hiyo yule pale ndo mkubwa wa kazi, kwa hiyo lazima tumwachie yeye kwanza afanye yale ambayo yanatakiwa kufanyika kwa sasa hivi.
Hisia za watu wengi sana wanahisi kwamba Mabundi ulibahatisha, yani uliotea.
Ni kweli, sio wewe tu, wala sio mara ya kwanza watu kuzungumza hayo, lakini si kweli kwamba ngoma hiyo imeotea, kwa sababu hiyo ngoma yenyewe ilipita pia katika mchujo wa ngoma nyingi kali, yani ngoma ambazo ilishindanishwa yani, na tukaona kwamba kuna ngoma zingine zilikuwepo kali zaidi, zisitoke kwanza kali sana, tutoe kwanza hii ngoma alafu tuangalie ngoma zingine zitakuja kufuata. Na nina ngoma, nina zaidi ya album sasa hivi zipo tayari, kwa sababu unajua mimi nina studio kwangu mwenyewe na sipati tabu katika masuala ya kurekodi, na uzuri ni kwamba producer niliyefanya naye Mabundi nipo naye, na studio bado, studio yetu bado ipo, na hivi tunavyozungumza tuko katika uboreshaji wa studio na tuko katika maandalizi ya kuifanya studio iwe kubwa zaidi, sio tu kufanya kazi zetu sisi wenyewe, lakini pia kufanya kazi za watu wengine.
Okay, naamini baada ya kuachia Mabundi pia ulipata mashabiki wengi sana ambao wakaanza kumcheck Big Jahman na michongo kama hiyo. Una kitu gani cha kuambia sasa watu ambao walijenga imani na wewe kupitia ngoma ya Mabundi?
Okay, sasa unajua tunachokuja sasa hivi tunaandaa kama tour ya kuzunguka mikoa tofauti tofauti, ambayo ni tour ya Cheusi Dawa, umeona pamoja na ikiwepo Fid Q, mimi na baadhi ya wasanii wengine ambao ni marafiki zetu pia.
Yep.
Kwa hiyo humo katika hiyo tour kutakuwa kuna vitu vingi, yani kutakuwa kuna kutambulisha ngoma mpya katika tour hiyo, na vile vile kujipromote na kuwafikia wale mashabiki wote ambao walifurahia au walisupport kipindi cha nilipotoa Mabundi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaandaliwa, na unajua uzuri au ubaya, mimi sio msemaji wa Cheusi Dawa, mimi kama msanii tu pale, na ile ni record label, unajua watu wana mipango yao ya kibiashara. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mimi na kiherehere hivyo nianze tu kusema nifanye ma interview nifanye nini, lazima nipate ratiba inavyotaka. Kwa hiyo wale pale wana ratiba zao na lazima niwasikilize wao. Itakapofikia kipindi cha kuanza kurelease ngoma, basi itakuwa hivyo na watu wataona, na hapo sasa ndio ile judgment itatokea kwamba je, Mabundi tuliotea, naona Kwa hiyo ndio watu watajua hivyo.
Haina noma. Kwa hiyo huu mwaka unaweza ukakatika tusipate ngoma kwa sababu hauna uhakika msanii unasikilizia management.
Hapana, haiwezekani, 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 kwa sababu kwanza tuwaombe tu kwamba lazima mashabiki kwamba tumechelewa hivyo, lakini ni kutokana na utaratibu tu, ni kutokana na utaratibu, lakini pia tuko tayari, tuna utaratibu huo ni ili kuandalia vitu vizuri zaidi, hatutaki tuwaboe. Sio nimetoa Mabundi ngoma kali alafu nije tena nitoe ngoma ya kawaida. Hapana, lazima tufanye vitu vizuri na ambavyo tunaweza kuwafikia kwa haraka.
Hisia zangu binafsi zinasema kwamba JF ni sehemu ambayo inasababisha ukimya wako kwenye game. Kuna ukweli gani kuhusiana na hii?
Jamani Fashion ndio ofisi yangu mimi ambayo inaniingizia kipato kwa sasa hivi, lakini pia lazima niwe karibu na hiyo ofisi, lakini kwa sasa hivi niko na vijana wangu ambao nimewakabidhi hiyo ofisi wanasimamia. Ni maelekezo tu na vitu vidogo vidogo ambavyo nawaelekeza, ili hata nitakapokuwa mimi nimeamua kuzama moja kwa moja kwenye muziki sasa, isiwe tena kuna matatizo ya hapa na pale au kuna kasoro za hapa na pale, sababu lazima tuzilinde, hata kama ni ofisi ndogo, lakini pia inabidi tuilinde ili endelee kukua.
Haina noma mzee. Jambo la kukamilisha, mimi nataka kujua tu kuhusiana na ukimya wako.
Mimi napenda kuambia tu mashabiki kwamba wasikate tamaa wala wasikasirike, kwa sababu hata hivyo nilikaa miaka 3 bila kutoa ngoma na nikaja kutoa Mabundi na wameifurahia na wakaipokea vizuri. Kwa hiyo watarajie pia ngoma kali yani ambayo pia itakuwa na uzito tu mkubwa sana. Unajua hata kutoa Mabundi pia tulitumia muda kidogo kutafakari nini watu wanataka sasa hivi kwenye game, nini hakuna. Na kwanza tumetoa Mabundi tuliona ngoma nyingi zilifuata za aina hiyo, za kubang bang na nini, za kujirusha na nini, yani club bang fulani hivi. Kwa hiyo watarajie pia kitu kingine tofauti pia, na kiukweli niko na mafundi wa muziki, kwa hiyo mimi siwezi kwa Cheusi Dawa ni mafundi wa muziki, kwa hiyo siwezi kuharibu kitu.
E bana, poa poa, pamoja sana pia.
Shukrani sana.